Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo, kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 6 na mwaka ni huu wa 2024. Naomba tu leo nizungumze kile ambacho Mungu amenifunulia kwa njia ya ndoto usiku wa kuamkia leo, na mimi sina budi kuzungumza. Naomba tena nikumbushe kwamba Mungu anasema na watu kwa njia ya ndoto. Hesabu ile ukisoma 12 pale anazungumza mstari wa 6 hadi wa 8. Mungu anazungumza na watu kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo naomba unisikilize. Na kipindi kile cha Mungu akisema na Musa, Ukristo ulikuwa bado haujaja. Ukristo umeletwa na Yesu. Anasema wewe ndio Kristo. Petro anamwambia wewe ndio Kristo. Alafu Yesu anamwambia kwamba usiwaambie watu. Alafu anamwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo tangu enzi na enzi, kipindi cha kina Musa cha mwanzo, Mungu alikuwa anaongea na watu kwa njia ya ndoto. Kwa naomba tu nisikilize kile ambacho Mungu amenionyesha. Unaweza ukakipuuza na ukakiacha kama hakitakusaidia. Nimeonyeshwa nikiwa katika eneo fulani ambalo lina makazi, na makazi yale yalikuwa ni ya rafiki zangu hawa Waislamu, na nikaona pia Waislamu hawa ambao ni wa Afrika walikuwa wana muonekano wa Kiarabu kabisa, mpaka na kufuga mandevu yale, mpaka na kuvaa vile vikofia vyao. Nikaona mazingira yale, lakini pia nikaona kuna Waarabu wapo katika lile eneo. Alafu pia nikaona kana kwamba wanawamiliki watu au wanawatumikisha watu kwa akili. Zamani ilikuwa masultani wale walikuja huku Afrika, tunajua walifanya biashara ile ya utumwa, wakapiga watu minyororo miguuni na shingoni. Lakini nikaona safari hii katika maono yale kwamba walikuwa wamewafunga watu kwa akili. Lakini pia nikaona hao watu walikuwa ni wengi sana, na hao watu most of them walikuwa ni Wakristo au watu wa Mungu. Hebu niseme hapo, walikuwa ni watu wanaoamini Mungu katika roho na kweli, wasiokuwa Waislamu. Nikaona kabisa kuna magereza na kabisa wakawa wamewaweka na wanawafungia huko. Na mimi pia nikawa ni mmoja wapo katika wale ambao walikuwa huko. Kwa hiyo tulikuwa wengi sana. Na hao jamaa walikuwa kabisa ni wakatili, na ukatili wao walikuwa wanafanya chini chini, yani hawafanyi public kama zamani kipindi kile cha usultani, walikuwa wanafanya chini chini, yani wanakudhibiti chini chini huko. Kwa nikaona ile hali ilikuwepo. Na ghafla nikaona Mungu akawapa akili wale wafungwa, wale watu wa Mungu wakapata akili ya kutoroka kabisa. Nikaona wakawa na vile vitasa vile vya kufunga. Kuna jinsi ambavyo walifanya, naomba hapa nisiseme. Nikaona wamefanya vile vitasa kwa namna fulani hivi ya maegesho. Kwa hiyo hawa wakawa wanajua wamefunga, kumbe hawajafunga. Kuna jinsi ambavyo hawa watu wa Mungu, Mungu akawapa akili. Basi na akili ile ambayo Mungu aliwapa hawa, wakawa pia wametangaziana kwamba siku fulani usiku tunakimbia wote tunaondoka. Basi akaanza mtu mmoja ambaye namfahamu, naomba nisimtaje huyo mtu, na huyo mtu ndio alitoa akili ya haya mambo yafanyike, na huyo mtu pia yuko karne hii yupo, au kipindi hiki yupo. Nikaona kabisa akatoa hiyo akili. Kwa hiyo wakati uliofika basi ikapigwa mbiu, mtu mmoja akaanza kufungua ule mlango akatoka kwa spidi, na wengine wote wakatoka. Kwa hiyo likatoka kundi kubwa sana la watu ambalo hata mimi wakati ule nilivyoangalia sikutarajia. Nikaona wakatoka wote, nikaona wakakimbilia kule kwenye mashamba. Lakini kumbe kwenye hayo mashamba ambayo tena kule wamekimbilia, na wenyewe pia hayo mashamba yana beria, yani yamewekewa mipaka, na huo mpaka huko nyuma yake ni kama bahari. Sio kama ni bahari ilikuwa iko huko. Kwa hiyo kulikuwa hakuna pa kwenda. Kwa hiyo nikaona mtu mmoja ambaye nisimwongee jina hapa, akiwa na wenzake watatu. Wakati wanakimbia hawa watatu ambao ndio walitoa ile akili, Mungu akawapa kuona kwamba kule mbele kuna bahari. Hawa wanavyokimbia watakuta ile beria, alafu watarudi. Lakini pia nikaona Bwana akanionyesha upande mwingine wa pili, nikaona sasa hawa Waarabu pamoja na baadhi ya Waislamu wakaanza kukusanya vitu vyao. Nikaona kuna meli iko somewhere, nikaona wanapakia kondoo zao, wanazipakia katika ile meli waweze kuondoka, maana wanajua fika hawa wakirudi kule wanakuja kufa, yani wanakuja kufa nao. Kwa hiyo nikaona tayari wanakwenda. Kwa hiyo mmoja akazungumza akasema, tunahitaji kuchukua ile meli, tunahitaji kuchukua ile meli, lakini tuko wanne. Mmoja akasema tunaweza tukachukua ile meli, twendeni. Kwa hiyo nikaonyeshwa kuishia hapo. Lakini Bwana pia akanionyesha kwamba watu wale wanarudi lakini hawana silaha. Kwa hiyo niwaambie kwamba watafute silaha, wawe na silaha, lakini pia warudi kwa akili, maana wasipotumia akili watakufa wengi. Kwa hiyo warudi kwa akili. Kwa nikaona wameenda kule, sasa wanafanya mpango wa kurudi kwamba hii ni ardhi yetu kabisa. Nikaona wanavyorudi, wanarudi kwamba hapa ni kwetu, huko ambako tunaenda huko sio kwetu, kwetu ni hapa. Na ile ardhi nikaona ni Afrika, sio Tanzania, ni Afrika kwa ujumla wake, kwamba Afrika ndio nyumbani kwetu na hii ndio ardhi ya kwetu. Tunapokwenda kule, kule sio kwetu. Nikaona sasa wanataka kurudi. Bwana ndio akanionyesha hayo na akanituma nije niseme hapa. Naomba nitafsiri kama jinsi ndoto hii inavyoeleza. Unisikia kwa makini sana. Naomba nitafsiri baadhi ya vipengele, vingine sitavitafsiri katika maongezi yangu hapa, lakini nitaenda kwenye maana moja kwa moja. Sehemu ya kwanza kabisa nimeona dini ya Uislamu. Bwana ameonyesha kwamba Uislamu utaenda kukua. Uislamu utakwenda kukua katika bara la Afrika. Narudia tena mnisikilize. Bwana ameonyesha Uislamu utaenda kukua katika bara la Afrika. Uislamu utaenea sana. Lakini katika kuenea kwa huu Uislamu wataanza kuwatumikisha. Wataanza kufanya mambo kama yale ya usultani, lakini hawatafanya kwa namna ile. Watafanya chini chini. Wataanza kufanya mambo yale ya utumwa kwa chini. Hawatawauza watu, lakini watakuwa wakiwatumikisha watu. Na watu ambao watakuwa ndio mateka wao watakuwa ni watu wa Mungu au Wakristo hawa. Ndicho nilichokiona ambacho kinakwenda kutokea. Naomba nirudie tena. Wewe Mkristo unisikize kwa makini, wewe mtu wa Mungu unisikie kwa makini. Haya mambo ninayozungumza yanakwenda kutokea bara la Afrika. Narudia tena, Uislamu unaenda kukua kwenye bara la Afrika. Unakwenda kupata nguvu bara la Afrika. Lakini kosa ambalo watakwenda kulifanya, wataanza kuwatumikisha Wakristo. Wataanza kuwafanya kama mateka wao, kuwafanya kama mbuzi wao, kuwafanya kama ni kondoo wao, kuwafanya kama ni mbwa wao. Ndicho ambacho watakwenda kukifanya. Lakini pia watafanya pia na maonevu ya siri. Lakini pia watafunga milango kwamba hawa watu wasifanikiwe, wasiwe na haki za kufanya biashara, wasiwe na haki za kuajiriwa, wasiwe na haki za kimaendeleo, wasiwe na haki za kuoa na kuolewa. Wataweka pia na mahakama zao kwamba mtu ambaye sio Muislamu ahukumiwe katika Uislamu. Ndicho ambacho Bwana amenionyesha, magereza. Kwa nikaona kabisa yale mambo yatakwenda kuwachosha hawa watu, alafu Mungu atawapa akili. Kitendo cha watu hawa kupata akili ndio mwisho wa Uislamu katika bara la Afrika. Narudia tena, nisikilize. Ndio mwisho wa Uislamu bara la Afrika. Kwa hiyo Bwana ataruhusu wakue, Na Bwana ataruhusu wafanye maonevu, na kwa kupitia hayo maonevu ndio mwisho wa dini ya Uislamu kwenye bara la Afrika. Dini ya Uislamu Afrika hautaiona tena. Nikaona Waarabu wanarudi kwao. Yaani Uislamu utakuwa kama Uyahudi. Wayahudi kama jinsi ambavyo na dini yao ile ya Jewish kwenye nchi yao ndivyo itakavyokuwa, itakuwa kama vile. Kwa nini Bwana ataruhusu waamke, lakini watafanya makosa ya kuwaonea watu, especially watu wasiokuwa wa dini ya Uislamu. Narudia tena, nisikilize vizuri. Mimi siko hapa kuongea mambo ya kidini au mambo ya dini yako. Mimi naongea yale ambayo Mungu ameniambia niyaseme. Nasema tena, Uislamu unakwenda kukua kwenye bara la Afrika, na makosa ambayo watakwenda kuyafanya ni kuanza kuwatenda vibaya wasiokuwa Waislamu, ni kuanza kuwafanyia mabaya wasiokuwa Waislamu, ni kuanza kuwafanyia chuki, ni kuanza kuwatumikisha na kusahau kwamba alioruhusu sio aliowainua, alioruhusu wainuke ni Mungu. Baada ya hapo sasa Mungu atawapa akili watu wake kwa jinsi gani watawa overcome, kwa jinsi gani wataweza kuwadhibiti. Nikaona hawa Wakristo au hawa watu wa Mungu, nikaona wakakimbilia kwenye mashamba. Lakini pia mashamba yana beria, hayo mashamba yana mipaka. Ukitafsiri tafsiri ya shamba, anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 13. Tafsiri ya kwanza ya shamba ipo kwenye kitabu kile cha Mathayo 13 na kusomea mstari wa 44. Anasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda kauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Kwa hiyo shamba maana yake ni ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Kwa mujibu wa Biblia yangu hapa inasema shamba ni ufalme wa mbinguni ambao ndani yake kuna hazina, na mtu akaenda kauza alivyonavyo alafu akanunua lile shamba. Shamba ni ufalme wa mbinguni. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 3, nitasoma mstari wa 9, anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Anasema maana sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa tafsiri ya shamba ni kusanyiko la Mungu. Ninyi. Paulo anawaambia watu wa Korinto kwamba ninyi ni shamba na jengo la Mungu, alafu sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo hawa watu ndio shamba. Na hili shamba ukienda kule kwenye Mathayo anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na shamba lenye hazina. Alafu ukiangalia Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Anaambia mtu mwenye kusanyiko ambao anamwachia kusanyiko la watu. Kwa hiyo utaona kabisa tafsiri ya shamba ni watu waliokusanyika kwa ajili ya Mungu. Watu waliokusanyika kwa ajili ya Mungu ndiyo inaitwa ufalme wa mbinguni, ambao ni kanisa. Kwa hiyo hawa watu walivyokimbilia kule mashambani, maana yake wamekimbilia makanisani. Baada ya kuona kwamba kumbe huku hakuna kitu, kumbe huku ni maonevu, kumbe huku ni shida, watakimbilia mashambani. Lakini pia na hata pia katika hayo mashamba na kwenyewe pia kuna mipaka, kuna maji. Yaani watu watatoka, hawa Wakristo hawa unaona leo, hawa watu wa Mungu ambao leo unawaona leo, ambao wapo katika Ukristo na Uislamu. Waislamu watawaonea watu, watafanya mambo yasiyofaa, na baada ya hapo watu watauacha Uislamu, wataenda makanisani, na kule tena wakifika watakuta na kwenye pia kuna shida kwamba haya makanisa haya hayatupeleki popote. Ambacho kinatokea sasa, wanarudi kwenye ardhi yao ya Afrika, na hapo ndio kutakuwa na dini mpya, itaamka dini mpya ya Kiafrika.
Kutaamka dini mpya au imani mpya au dhehebu jipya la Kiafrika. Narudia tena, narudia tena. Bwana akanionyesha kwamba kunakuja ujio wa dini mpya ya Kiafrika katika ardhi ya Afrika, na Waarabu wote hutawaona Afrika. Inaenda kutokea kama ishu ya Palestina pale. Hawa Morocco hawa, Tunisia hawa, Misri hawa, mnaoona hawa. Kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kama kile cha Israeli na Palestina. Israeli anakaa na Palestina, lakini ile ardhi anasema ni ya kwake. Kama hii ardhi ni ya kwetu hii. Wamekaa wanasubiria wakati, na wakati ambao umefika, umeona kitu ambacho pale kinaendelea. Ndicho ambacho Afrika pia kinaenda kuendelea. Hawa Misri wote hawa watafukuzwa Afrika. Tunisia wote watafukuzwa, Morocco wote fukuzwa, Asia. Ndicho ambacho kinaenda kutokea. Narudia tena. Huu ni unabii, na sifa ya unabii sio mpaka upende. Anasema kwenye Petro wa kwanza kwamba unabii hauji kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Okay. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema unabii haukuja kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu kuyanena yaliyo ya Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siko hapa kusema ya kwako, siko hapa kuzungumza ya wanadamu, nazungumza ya Mungu. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Ujio wa dini mpya ya Kiafrika unakuja Afrika, kwenye ardhi hii ya Kiafrika. Uislamu utaisha Afrika. Ukristo huu wa kupewa na hawa wazungu hawa unakwenda kufutika kabisa. Patakuja dini mpya Afrika. Narudia tena, ni Mungu ameonyesha kwamba hawa watu wa Mungu watakimbilia makanisani, lakini kule nako wataona kuna mipaka, kuna bahari mbele yake. Kwa hiyo watafanya decision, watarudi kwenye ardhi yao na kumtafuta Mungu wao, sio Mungu tena wa Kiarabu, sio Mungu tena wa Kizungu. Watatafuta Mungu wao katika roho na ukweli. Kwa hiyo wataachana na Uislamu kabisa, wataachana na Ukristo huu wa Kizungu kabisa, alafu watakuwa na dini yao iliyo mpya. Ndio kitu ambacho nimeonyeshwa usiku wa kuamkia leo, ujio wa dini mpya Afrika, mwisho wa dini ya Uislamu Afrika, mwisho wa Ukristo huu wa Kizungu huu Afrika. Nimeona mwisho umefika. Bwana asifiwe sana. Mimi nazungumza hapa kama utani, naongea hapa maneno ya kawaida, lakini ndicho kinachokwenda kutokea. Hawa Waarabu hawa kabisa nikaona wanapakia kondoo zao kwenye meli. Maana yake wanaondoka, ni meli. Kama ni meli, maana yake wanavuka maji, wanavuka maji. Nini ambacho kinatokea? Tunisia hawa watafukuzwa Afrika, Misri wataondolewa Afrika, Morocco, yani mataifa yote ya Kiarabu Afrika nimeona yakiondolewa. Jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, nasema ambacho nimeonyeshwa. Nimeona wanavuka maji, wanavuka maji, wanavuka maji. Meli iko pale, wanapakia kondoo zao ili waondoke. Hii issue ndiyo inakwenda kutokea kama Palestina na Israeli. Ndicho ambacho kinatokea. Waafrika hao wote hao wataungana, watapiga hizi nchi za Waarabu hizi zote hizi. Wote hapo watafukuzwa hawa. Wataenda wapi? Asia. Wote. Ndicho kinachokwenda kutokea. Narudia tena, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka ni 2024. Kumbuka tarehe ya leo. Ikumbukeni tarehe ya leo ambayo nimezungumza. Haleluya. Kupona ya haya mambo yasitokee, watu wakae kwenye utu.
Thamani ya utu iwe pale pale. Msianze kuwavali watu, kuwathamini watu kwa dini zao, kwa madhehebu yao. Msianze kuwaonea watu, msianze kuwatukana watu kwa dini zao na madhehebu yao. Kama patakuwa na kuendelea huko, nini ambacho kinatokea? Ndio haya. Wewe mwanadamu mwenzako wamuita kafiri, umeona wapi hichi kitu? Sasa haya mambo haya ndiyo Bwana anakwenda kuyafuta Afrika, lakini pia hata pia katika Ukristo pia unaenda pia kufutika Afrika, unafutika huu Ukristo wa mchongo huu wa kupewa huu Ukristo huu unaenda kabisa, unakwenda kufutika kabisa. Ndio pale kwenye Ufunuo wa Yohana, kiti cha enzi cha mwana kondoo ndicho ambacho kitasimama. Ndio pale watu weusi, black people, watakwenda kutafuta dini yao. Narudia tena, black people watakwenda kutafuta dini yao. Wataachana na dini ya Uarabu na dini ya uzungu, wataacha zote hizi, alafu watakuwa na dini yao, na itakuwa very strong, itakuwa very strong. Na black people wote ambao wapo kwenye mataifa mengine watarudishwa wote kwenye ardhi ya Afrika. Ndicho kinachokwenda kutokea. Mwisho wa dini ya Uislamu Afrika. Uislamu unakwenda kufika mwisho Afrika. Lakini pia na Ukristo huu wa mchongo wa kizungu huu na wenyewe pia unakwenda kufika mwisho. Nimesema leo, mimi ni mtumishi wa Mungu, mwalimu mwenye roho ya unabii. Haya niliyoongea hapa hakuna hata moja litakaloanguka. Haya nilosema leo hapa hakuna hata moja litakaloanguka. Pona yenu, mimi nawashauri, pona yenu, mthaminiane. Mthaminiane. Hapo tu, msioneane, msibaguane kwa dini na udhehebu, msibaguane. Mkianza tu basi ule mwisho utakuja. Na kwa sababu ni unabii, lazima mtayaanza tu, lazima mtayaanza. Kwa sababu ni unabii, lazima tu mtayaanza. Hicho ndicho ambacho Bwana ameonyesha usiku wa leo. Sasa nini kifanyike kwa watu wa Mungu? Nini kifanyike kwa watu wa Mungu wote? Tafuteni silaha za roho na za mwili pia. Sio bunduki, sio bunduki, sio mabomu, Akili. Tafuteni akili. Biblia hii muisome vizuri. Msisome kwa vitabu vya watu. Jana hapa kuna mtu ameniandikia comment. Nimezungumza kuhusu habari ya Yesu alipotabiri siku za mwisho. Eti mtu kabisa ananiambia eti fuatilia kitabu cha askofu fulani. Yaani niache kufuatilia hapa nikasome kitabu cha mtu. Yaani niache kufuatilia hapa kabisa. Yaani hai make sense. Yaani Wakristo wa leo ni yaani wameharibiwa kabisa, yani vurugu kabisa. Nikasoma kitabu kile cha Mathayo 24 kama kilivyo, jinsi kinavyojieleza kama kilivyo kabisa. Mtu anaingia hapa, unajua fuatilia kitabu cha askofu fulani, kile hakikusaidii. Someni vizuri Biblia muelewe. That's why kuweza ku overcome, kuweza kudhibiti haya mambo, tafuteni akili. Akili ipi? Someni Biblia. Kitakachowasaidia ni kimoja tu, elimu. Elimu basi. Narudia tena, watu tulioko Afrika, ambacho kina uwezo wa kutusaidia ni elimu ya kimungu, elimu ya Mungu, sio elimu za dini, sio za dini, elimu ya kimungu. Hiyo ndio ambayo itakuwa msaada wenu. Anasema mkamate sana elimu, usimwache aende, maana yeye ndio uzima wako. Mshike elimu, tafuteni elimu, hiyo ndio ambayo inaweza kuwapa uzima. Elimu peke yake, tafuta elimu. Hiyo elimu ndio ambayo itakwambia ufanye nini, itakwambia utembeeje, itakwambia ufanyeje maamuzi.
Bwana awabariki sana.